Kama utakumbuka uliniagiza wakati wa ziara ya makamu wa rais, tulikuja hapa na makamu wa rais alitoa maagizo ya Mheshimiwa Rais hapa kwamba tuhakikishe korosho safari hii inasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Na leo wewe mwenyewe umekuja kushiriki kikao, umesikia taarifa ya TPA kwenye maandalizi, na kama ulivyoagiza tutaendelea kufanya nao vikao. Tutakuwa na kikao cha Jumatano, tutakuwa na kikao na Alhamis Dar es Salaam. Zipo hoja ambazo zilisemwa na exporters ambazo walikuwa wanaziangalia kama ndio hoja za msingi. Moja, gharama ya wafage. Kwa hiyo kwa taarifa ya TPA ni kwamba gharama ya wafage ya Dar es Salaam ni 1% ya FOB. Gharama ya wafage kwenye poti ya Mtwara ni 0.5 ya FOB. La pili ilikuwa ni hoja ya makasha. Tayari kuna task team ambayo inaendelea kufanya hii kazi kwa ajili ya arrangement ya makasha, lakini vile vile muda wa kuhifadhi makasha ya wasafirishaji katika eneo la bandarini tumeongeza kutoka siku 14 mpaka siku 21, na tumewaomba Mheshimiwa Waziri watu wa TPA waweze kuextend na wameonyesha nia hiyo, na Alhamisi tuta firm up kuhusu hilo jambo. Lakini vile vile uwezo wa hapa kuhifadhi makasha, una uwezo wa kuhifadhi makasha 13,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hatuna tatizo la uwezo wa kuhifadhi makasha. Kwa hiyo mimi nichotaka tu niseme Mheshimiwa Waziri, maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo uliotupa sisi kuhakikisha kwamba bandari hii inaweza kufanya kazi, na tukuhakikishie tu kwamba timu iliyoko kwenye ground inaendelea kufanya hiyo kazi, na Alhamis tutatoa the final comfort position na itawahusisha wasafirishaji na shipping line companies ili tuhakikishe makasha yanapatikana kwa wakati. Tuhakikishe kama ni meli ambazo zitabeba mzigo ule katika mfumo wa kichele zinapatikana kwa wakati na zitaendana na kalenda ya minada ili isidisrupt minada inavyokwenda na kuathiri bei ya mkulima katika minada hiyo. Tunawashukuru wenzetu wa TPA, wanafanya kazi nzuri sana. Tunawashukuru wenzetu wa TASAC, tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nataka tu nikuhakikishie wewe na kuhakikishia wanunuzi maghala ndani ya eneo la TPA yapo, lakini nje ya TPA vile vile yapo. Wanaweza kuhifadhi korosho zao na zitaingia moja kwa moja katika eneo hili. Tulifanya majaribio kupokelea pembejeo hapa na tuliona efficiency ya bandari ilivyokuwa. Walifanya kazi kwa muda mfupi sana na pembejeo za korosho zilizopitia bandari ya Mtwara zilienda kwa wakulima kwa wakati na kwa muda tuliotarajia. Kwa hiyo hoja ya makasha haitokuwa problem. Hoja ya gharama kwenye bandari ya Mtwara itakuwa ni chipa kuliko bandari ya Dar es Salaam kwenye swala la wafage, na wenzetu wanaendelea kutoa nafasi ya muda wa kuhifadhi katika bandari ili kumfanya mnunuzi na exporter asiwe na tension ya sehemu ya kuhifadhia. Tuongeza siku kutoka siku 14 mpaka 21, lakini tumewaomba waweze kufikisha siku 30 na wao bandari wanalifanyia kazi. Kwa hiyo nataka tu niwaambie wakulima waendelee kuandaa zao lao na kulipeleka katika maghala ya vyama vyao vya msingi na vya ushirika, na minada itaanza kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Waziri tarehe 1 mwezi wa 10, na wanunuzi wana maghala nje wa kodi na yapo maghala ndani ya eneo la bandari wanaweza kukodi.